Asema, ya Rabbi, nakuomba mambo manne na nakuomba pia niweke mbali na mambo manne. Anasema, as'aluka lisanan dhakira, ya Rabbi, nakuomba ulimi wenye kukutaja wewe, wa qalban shakira, na moyo wenye kushukuru, wa badanan ala albalai sabira, na nakuomba kiwiliwili ambacho kitakuwa na subra katika matatizo na maradhi. Kisha akasema, wa zaujatan salihatan tuinuni fi amri dini wa duniaya, ya Rabbi, nakuomba nipe mke mwema, mke ambaye atanisaidia, mke ambaye atatoa mchango wake kwangu mimi katika dunia yangu na katika akhera yangu. Na pia kama ni mwanamke, omba dua hiyo hiyo, Mwenyezi Mungu akupe mume aliyekuwa na kheri na wewe, mke ambaye atakusaidia katika dini yako na dunia yako. Kisha anasema, wa'udhu bika min arba'i, ya Rabbi, nakuomba niepushe, niweke mbali na mambo manne. Wa'udhu bika min waladin yakunu alayya sayyid, ya Rabbi, nakuomba niweke mbali, niepushe mtoto ambaye atakuja kuwa bwana ayatawale maisha yangu, nikawa sina neno kwa mwanangu. Ya Rabbi, namtaka mtoto, lakini mtoto ambaye atakuja kuyatawala maisha yangu na kuwa bwana katika maisha yangu, ya Rabbi, huyo niweke mbali naye. Kisha sema, wa'udhu bika min malin yakunu wabala alayya yawma alqiyama, ya Rabbi, nakuomba niweke mbali na mali ambayo itakuja kuwa mtihani kwangu siku ya Kiyama, na pengine itakuja kuwa sababu ya mimi kwenda motoni. Ya Rabbi, mali hiyo siitaki, niepushe nayo. Kisha nasema, wa'udhu bika min jarin idha raa minni khairan ankara wa idha raa minni sharran adha, ya Rabbi, nakuomba niweke mbali na jirani, jirani ambaye nikifikwa na kheri, jirani ambaye nikifikwa na mazuri anachukia, nikipatwa na shari anafurahia. Jirani huyo ya Rabbi niweke mbali naye. Na hao ndio majirani waliotuzunguka katika jamii. Kisha anasema mwisho, wa'udhu bika min zawjatin tushayibani qabla almashib, ya Rabbi, nakuomba niweke mbali na mke ambaye atanizeesha kabla ya umri wa uzee. Kuna watu wanazeeka umri si wao. Kuna watu wanazeeka kabla ya umri kutokana na matatizo na shida wanazopitia. Na wewe mama wa Kiislamu, wewe dada, muombe Mwenyezi Mungu akuepushe na mume ambaye atakufanya mzee kabla ya umri wa uzee. Stress na shida pale ndani, ukakosa raha, ukaikosa amani, utazeeka wakati si wako. Basi muombe Mwenyezi Mungu dua hiyo, na inshallah Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi.